Asubuhi ya Novemba 15 mwaka 2017, Tanzania ilizipokea taarifa za kifo cha mume wa zamani wa mwigizaji Irene Uwoya, ambapo mume wake alikuwa akijulikana kwa jina la Hamadi Ndikumana Katauti. Kifo chake hakijagundulika hasa chanzo ni nini, kutokana na familia yake kwa imani yao ya dini hawakutaka afanyiwe uchunguzi na kuamua kumzika, japokuwa baadhi ya watu wanahusisha kifo chake na matatizo ya moyo. Nikukumbushe tu kwamba marehemu Ndikumana na Irene Uwoya walioana na kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume aliyejulikana kwa jina la Krish. Licha ya Irene Uwoya kukosekana kwenye msiba Kigali, Rwanda, lakini amefanikiwa kwenda nyumbani kwa baba mkwe wake na kupokea baraka zote. Hiyo ni kwa mujibu wa posti yake katika akaunti yake ya Instagram, ambapo ameposti video ikimwonyesha akiwa anapewa baraka na baba mkwe wake, na aliandika maneno haya: asante baba kwa baraka zako, nashukuru mmenipokea vizuri na baraka juu. Mungu akubariki sana, tutaonana tena, nawapenda sana, mbaki salama, Mungu ni mwema, asante Burundi. Hiyo ndio posti ya kwanza ya Irene Uwoya katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kuwa alikwenda Burundi kwa baba mkwe wake kwa ajili ya maombolezo ya msiba wa marehemu Hamadi Ndikumana. Ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na Ayo TV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo, na tembelea website yetu ya millardayo.com, na usisahau pia kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.